Shangazi yako nimeongea naye kuhusu kichwa anachokisema hapa sasa hivi. Nataka kwanza huyo kijana aje hapa nyumbani tuongee naye kwanza. Umeelewa? Tunamhitaji huyo kijana aje hapa nyumbani tuongee naye kwanza.
Mama, niahidi haitatokea kitu chochote.
Ingekuwa nataka kusababisha kitu chochote kitokee, ningeshamwambia baba yako. Nimekuona muda sana umebadilika, ila sikutaka kuongea zaidi ya kumwambia shangazi yako.
Basi mama, nashukuru sana. Nitampigia simu atakuja. Basi atakuwa hivyo.
Sawa, lakini sivyo nilivyokuwa nategemea kwako. Yaani umeleta kitu cha tofauti kabisa, japokuwa mwenyewe unaona kawaida. Ufikirie, hiyo ndio unaona njia sahihi. Hivyo mwanangu, unamjua lakini baba yako
Namfahamu.
Sawa.
Basi mimi niwaache, nipo chumbani.
Haya, shida. Yaani anaongea tu. Au ni neno gani namwambia mamangu? Yaani anaona kawaida tu. Mbona sisi hatujakuwa hivyo katika mazingira yetu?
Lakini wifi, tushukuru hata hili jambo tumelipata mapema. Maana angepata mimba huko nje, tungeletewa mimba humu ndani, mimba ambayo haijulikani baba, hatumjui huyo mwanaume. Kwa hili jambo tumshukuru Mungu sana wifi yangu.
Sawa wifi. Mzazi wako eti mama, mimi kuna mwanao. Jamani. Ndio maana tunadharaulika. Tunawapa uhuru sana kujiachia kutuelezea kama hivi. Hivi anaweza kakaa na babake akaongea kama ananiambia mimi hapa?
Sio kweli. Hawezi kuongea namna hiyo na baba yake. Lazima tu baba yake hamuogope. Ila sisi anatuchukulia kama wanawake wenzie ama watoto wenzie. Sawa wifi yangu. Mimi napitia pitia kitabu hapa kidogo. Mimi kitabu nimekipenda, hadithi yake ni nzuri sana.
Inafurahisha. Unasahau mambo mengine.
Kweli wifi yangu.
Mimi nipo ndani.
Haya wifi.
Haya, naweza kukunja kunja nguo.
Sawa.
Pita.
Oh, bwana Maganga.
Naam.
Vipi?
Ah, pia. Karibuni sana.
Umetulia kama mzee wako hapo, gazeti kwa wingi.
Karibuni sana. Karibuni sana. Naomba mndani.
Ah, vipi kaka?
Safi.
Kama kama.
Bwana Omari, unapendeza sana.
Kawaida tu kaka, si unajua tena ndugu yangu hapo anaumia.
Huyo aseme shakuwa mnyondo. Piteni ndani, piteni ndani.
Karibuni sana.
Nashukuru sana. Nashukuru ndugu yangu.
Karibuni sana. Bwana Kibila.
Tushakaribia bana.
Vipi bwana Kibila?
Ah, safi.
Nilipata taarifa zako juzi, lakini tulipishana kidogo.
Oh, ni kweli nilikuja, nilikuwa nipo na ndugu yangu.
Ndio.
Lakini cha kushangaza na cha kufurahisha, kumbe bwana wewe hauko peke yako.
Ndiyo Kibila.
Yule nilomkuta hapa ni ndugu yako.
Ni dada yangu yule Kibila.
Unajua dada yako nimesoma naye chuo hichi, lakini haukuwahi kuniambia kama una dada.
Ya.
Lakini kumbe una dada yako.
Kibila, mimi siko mwenyewe kwenye familia. Nina dada yangu. Dada yangu anaitwa Farashuu. Mara nyingi yuko busy sana kwenye masomo yake, lakini sasa hivi kashafikia hitimisho na tayari kashapata kazi. Kwa hiyo tutaendelea kuwa naye sana sana, maana ofisi yake iko mbali sana na hapa kwetu.
Yes, hello.
Bali kaka,
Ah, salama ndugu yangu, sijui wewe.
mimi namshukuru Mungu. Unaendeleaje mkuu?
Salama kabisa. Za siku mbili tatu.
Mimi kaka namshukuru Mungu.
Ndio.
Naendelea vyema.
Ndio.
Hofu na mashaka juu yako kaka.
Ah, namshukuru Mungu mambo yanaendelea vizuri.
Ndio.
Ah, ila nimesema nikupigie bana ndugu yangu classmate, nikusalimie mawazo mawili matatu ya hapa na pale.
Ndio. Ndio.
Ah, ndugu yangu kama hutojali, sijui kama leo utakuwa na nafasi.
Nafasi ya vipi kaka?
Asante kwa swali zuri. Nilitamani ungekuja nilipo nikutumie location. Sijui kama utakuwa na chance hiyo.
Hamna shida kaka, mimi utaponiambia nitafika. Nitafika kwa wakati sababu na mambo mengi sana kwanza kuzungumza na wewe kaka, na vitu vingi sana vya kupanga tukiwa pamoja hapa.
Sawa sawa basi.
Kuna mahali location nitakutumia, ukifika hapo nje utawaambia tu walinzi watakupa maelekezo alafu ya nini kufanya. Sawa? Nakutumia location sasa hivi.
Hamna shida kaka, wewe tuma location, naangalia namna gani ya kufanya, nitafika kwa wakati.
Asante.
Sawa, nashukuru sana.
Kitu cha kufurahisha. Unajua Farshu mimi nimesoma naye
Ndio.
chuo hiki,
Kimoja.
lakini sasa mimi baada ya hapo mambo akawa sio mambo, nikaondoka.
Nilipata taarifa hizo kwamba yule aliyekuja kukuulizia ni mtu ambaye mimi namfahamu sana, kwamba amesoma na wewe. Hata mimi nilikuwa na mshangao mkubwa sana, sikujua siku zote hizi kama Kibila umefika chuo.
Ni kweli chuo nimefika, nashukuru Mungu kila kitu kinaenda sawa.
Hadi nikajiuliza kwamba huyu Kibila ni msiri kiasi gani. Ama kweli usimdharau mtu usiyemjua. Ila nimefurahi sana kupata taarifa kuwa wewe una elimu ya juu. Tumesomea kitu kimoja, ina maana wote sisi elimu yetu ni pacha. Yes. Tumesomea uchumi Kibila.
Vipi mazingira ya kazi kwanza mpaka sasa?
Bwana Kibila, mimi bado niko kwenye mzunguko kwa ajili ya kupata kazi. Nazihangaikia bado program, nahangaika kufikia level ili mradi nipate kazi. Kazi zimekuwa ngumu sana.
Ni kweli kwa sasa kazi zimekuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Mwenyewe hapa nimesota kwenye makampuni baadhi, sikuweza kupata ajira, ndio maana hata mazingira ya kulipa kodi na nini kidogo yalinisumbua. Lakini kuna rafiki yangu nikaja nikakutana naye, huyo bwana nimesoma naye.
Ndio.
Si unajua wenzetu nyie wazazi wanawatengenezea mifereji mapema.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata yeye babake anaendeleza kampuni ya baba yake. Nashukuru Mungu nimeongea naye na mpaka sasa hivi ndo nipo naye Bennett, manake muda wote na sote naanza kazi.
Ndio. Hongera sana Kibila. Hata mimi niko kwenye hiyo system. Yupo ndugu yangu mmoja ambaye nimesoma naye pia chuo. Kanielekeza kwamba bwana, suni tu na mimi nitakuwa na ofisi yangu. Kwa hiyo hususan kwenye swala la wewe kutafuta kazi, itakuwa ni kitu rahisi sana kupata kazi kwako. Nilifurahi sana kwa sababu ni mtu ambaye ananifahamu sana. Kwa hiyo akishafanikiwa kupata kazi, hata mimi pia itakuwa is good tu. Mambo yatakuwa ni rahisi sana.
Ni kweli. Sasa ndugu yangu, si ngoja tukukimbie, maana kuja kwa sababu ya kukuona. Nashukuru Mungu tumefika tumekukuta. Vipi kwanza sister, sijamuona?
Hata mimi nataka niwaambie msiondoke kwanza hadi sister arudi aandae chakula ili tuweze kula pamoja chakula cha mchana. Unajua dada anaondoka muda sio mrefu sana, amepishana tu. Kuna pharmacy moja hapo wamemuita, lakini najua tu ni mambo ya kitabibu tu. Unajua ni taasisi moja, kwa hiyo natumai kuna vitu fulani tu vya kuvipangilia, lakini soon atarudi hapa. Nimemwambia kuwa asichelewe ili aje andae chakula cha mchana tupate kula. Kwa hiyo na nyie pia msiondoke, tule wote.
Lakini na wewe bwana, tabia zako za kupenda kula bado hujaacha tu.
Kibila, Kibila. Huu mwili unaendeshwa kwa vyakula.
Sawa basi ndugu yangu. Sawa sawa. Sawa sawa ndugu yangu, sawa. Anakusubiri hapa.
Ingia.
Asante. Asante.
Oh, Salimu.
Medi.
Ndugu yangu.
Medi.
Habari.
Mambo vipi?
Safi sana.
Ndio.
Za siku nyingi.
Nashukuru Mungu.
Tumepotezana kitambo, tunawasiliana tu.
Ni kweli kaka.
Karibu sana.
Asante sana.
Nazidi kunenepa tu.
Kaka. Maisha tu ya mtaani.
Au maisha ya shule yalikuwa yanakunyanyasa bana.
Kwa sababu sasa hivi tunakula chakula cha bure.
Usiseme hivyo unamkufuru Mungu bana.
Yeah.
Ukweli ni kwamba unachokiona Medi yule ulikuwa naye chuo, uliopotezana naye siku nyingi, mimi ndio bosi mkurugenzi wa hii kampuni. Nimeamua nikusurprise ndugu yangu. Karibu sana.
Usinione nimekaa kimya. Yaani nastaajabika hichi kitu ambacho mimi nakiona, maana siamini macho yangu.
Ndio. Ndio.
Hongera sana.
Asante ndugu yangu.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana kaka.
Kwa hiyo kikubwa nimesema nisogeze wale marafiki ambao tuliishi kama ndugu karibu, ili tuweze kufanya kazi kwa sehemu ya mafanikio katika maisha yetu, tuweze kufikia mipango na malengo. Karibu sana ndugu yangu. Pointi kuu niliyokuitia bana, nimeandaa mikataba, nimependa uje ofisini siku ya leo uipitie. Kama utaridhika na vigezo na masharti, karibu sana, utasign na tutaanza kazi moja kwa moja.
Mungu akubariki sana kaka.
Usijali ndugu yangu. Karibu sana.
Mungu akubariki sana.
Nimesema nikikwambia huko unaweza kugongwa na magari bwana.
Umejuaje kaka? Maana hii ni moja ya ndoto yangu kubwa sana kaka.
Karibu sana. Okay.
Na okay.
Pitia tu hapo alafu utaniambia.
Kaka,
Naam ndugu yangu.
sijaona uzito wa mkataba.
Kweli?
Kwa sababu ofisi yoyote ambayo inatamani kufika hatua ya juu sana lazima ya iwe na hizi taratibu.
Ndio. Ndugu yangu Salim. Isije ikawa kuna complain huko alafu tatizo lolote labda lipo huko and then unaogopa kusema kwa sababu unahitaji tu kazi. Kuwa muwazi. Kama kuna kipengele ambacho kinakupa mashaka, wewe sema.
Kaka, mimi wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Maendeleo yako wewe ndio maendeleo yangu mimi.
Ndio.
Kama kungekuwa na ubaya katika huu mkataba nisingekuficha kaka, ningekwambia tu kweli.
Okay. Okay.
Yeah. Hichi ninachokiona
Ndio.
kama haya maelezo ya awali kwamba kila mfanyakazi lazima aheshimu ofisi na aheshimu kazi yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kaka, kila ofisi lazima izingatie hivi vitu.
Ni kweli.
Huwezi kudharau kitu ambacho kinakupa wewe ugali.
Ndio.
Siku zote fedha kama uheshimu haiwezi kukuheshimu.
Ni kweli kabisa.
Mwisho wa siku ni majuto tu yatakutawala.
Nafikiri tumekuwa sasa hivi tuna akili za kiutu uzima.
Yeah. Yeah.
Yale mambo ya kishule shule tumeacha, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi kazi.
Sasa hivi ni kazi kaka.
Okay, asante. Kwa hiyo basi kama umeridhia, naomba kwenye mkataba hapo tunahitaji mdhamini akae na bodi ya kampuni aridhie kwa matamshi yake, yeye mwenyewe yupo tayari kukudhamini.
Mimi siruhusiwi kusaini leo. Siku nikamleta tu mtu kaka.
Hapana.
Nataka nisaini.
Lazima uje na mdhamini kabisa na yeye ajidhatiti kuwa yuko tayari. Nimekuita kwa sababu ni mtu wangu karibu kwanza.
Asante.
Bwana vipi vinauli nauli vipo au tuangalie angalie miamala?
Hapana kaka, usijali.
Kweli.
Usijali kabisa kaka.
Mimi sinajua pia mzee wako akuaga mzembe, ana majumba mengi sana hapa mjini.
Unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo siku ikitokea nitakujulisha.
Asante.
Wewe si bosi wangu bwana.
Karibu sana bwana.
Asante.
Nakushukuru sana.
Nikutakia siku njema kaka.
Haya ndugu yangu.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Haya.
Kaka, asante sana.
Asante ndugu yangu. Ondoa shaka.
Haya.
Haya.